Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Leo naomba tuzungumzie kuhusu kitu kimoja muhimu sana ambacho muumini wa Yesu Kristo kitamsaidia sana akikizingatia na kikitimiza kila akiamka asubuhi. Kitu cha kwanza kabisa kabla ya kufanya mambo mengine mengi yoyote yale. Kitu cha kwanza, ukifungua macho asubuhi, kumekucha, umeamka, tafadhali weka mawazo yako yote yamwelekee Bwana Yesu, yamwelekee Bwana Yesu. Anza kusema naye ndani ya moyo wako. Wengine unaweza ukasema naye hata kwa sauti, kama labda unaishi peke yako, hamna shida, hamna mtu atakaye kushangaa. Na katika kusema naye, hii ni naweza nakwenda kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo utaweza kuzungumza naye. Haleluya. Mistari hii nitakao kwenda kuzungumzia kwenye hivi vitu, haya mambo ninayokwenda kuzungumzia, unaweza ukayanakili, unaweza ukayatafuta kwenye simu yako, Biblia yako ya kwenye simu, uka highlight. Ni vizuri ukijaribu kuyakariri, yatakusaidia. Unajua Yesu anapotukuta, anatukuta mahali fulani, kimwili, kiroho, kisaikolojia, katika mapito ya maisha. Na Yesu kwa kifo chake cha msalaba wa Calvary, kama tumempokea, sisi tumempokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwamba atuokoe, atusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Alishatutayarishia kila kitu cha kutusaidia kutuponya. Alishatutayarishia kila kitu cha kutuwezesha kusonga mbele kwa amani, kwa utulivu, bila wasiwasi, bila kutahayari, bila kuwa na hofu. Alishatutayarishia. Lakini sasa Mungu pia anaheshimu hiari ya mwanadamu. Kwa hiyo anatuachia tufanye maamuzi. Kila tukiamka tuna utashi, tuna choice, tuna uwezo wa kuamua leo mawazo yangu nitayaweka hapa, mawazo yangu nitatoa kipaumbele katika mambo haya na sio haya. Leo nitashikilia hiki kuliko kile. Kuanzia kila kitu unachokifanya ukiamka asubuhi, una maamuzi. Unavyoamka, unachokula asubuhi, kama siku hiyo ufunge au usifunge, uende wapi, uanzie wapi, uvae nini, tuna maamuzi. Kwa hiyo hii ni ushauri tu ninautoa jinsi ambavyo mtu wa Mungu anaweza akifuatilia huu mwongozo. Watu unawasaidia wale ambao wanakulia wokovu, wanapitia masomo ya kukulia wokovu. Mtu akifuatilia, wanasema tabia yoyote ile huwa inajijenga kama mtu akifuatilia kitu fulani kwa siku angalau 21 mpaka 30. Kwa mimi nakupa moyo mtu wa Mungu, ukifuatilia mwongozo siku 30 na hii mistari tunayokupa ukaikariri rohoni mwako, yatakusaidia. Unajua mistari ya Biblia ni kama silaha au hazina. Wakati mwafaka Roho Mtakatifu anaileta kwetu, inatusaidia kutupa hekima, kutupa nguvu ya kwenda mbele, kutupa njia ya kutuongoza tuepukane na maovu ambayo tunaishi nayo hapa duniani. Ni sehemu ya hapa kuishi hapa ulimwenguni hapa duniani. Kwa hiyo kitu cha kwanza unataka uanze kusema na Bwana Yesu kabla ya kusema na watu wengine. Ndio inawezekana labda umeamka na mume wako au mke wako na yeye yuko macho, unamsalimia. Lakini kuwa na tabia, jizoeze wewe, piga magoti. Kama unaweza kupiga magoti, piga magoti pembeni ya kitanda chako, anza kusema na Bwana. Kwanza mshukuru. Mshukuru kwa kukuruhusu umeiona siku nyingine. Mwambie Mungu, ninajua kuna wengi hawajaweza kuiona siku ya leo, hawajaamka leo, nakushukuru. Kingine, mshukuru kwa ulinzi wakati umelala usingizini.
Kakuepusha hatari zote za kila aina, magonjwa. Wengine usiku wanapata stroke, anaamka. Unajua stroke ni kama vile wanasema ni kama vile umefungiwa mwilini mwako, unaona, unaelewa kinachokuzunguka, lakini mwingine stroke inampata, anaamka hawezi kusema. Mwingine mwili mmoja umepooza upande mmoja. Mwingine anaamka ana ugonjwa fulani. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Usiku tunajua kwenye giza mambo mengi ya gizani ya kipepo yanatokea pia. Mshukuru Mungu kwa kulinda. Kulinda wewe na kulinda watu wa nyumbani kwako. Kingine, mshukuru kwa hewa hii tunayopumua na jinsi ya uwezo wa kupumua bila matatizo yoyote. Hiki ni kitu ambacho mimi binafsi nimekuwa nimekiongezea katika maombi yangu ya asubuhi, kwa sababu kuna magonjwa mengi ambayo watu wanapitia na mengine yanahusiana na watu kupata shida kupumua. Kwa hiyo hichi ni kitu tusikichukue for granted, tusikichukue kwa mazoea. Ni neema kutoka kwa Mungu. Mshukuru kwa kuweza kutumia viungo vyako. Mshukuru kwa kuwa na akili timamu. Mshukuru atakuwa na nafasi na uhuru wa kusema naye asubuhi hiyo ulioamka. Mshukuru kwamba rehema zake ni mpya kila asubuhi tunapoamka. Na umshukuru kwa ile kiwango cha neema alichokutayarishia katika siku hiyo. Shikilia mstari wa Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 23. Na mstari huo unasema, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Tumia mstari huo kumshukuru Bwana kwamba neema zake, rehema zake ni za milele, hazikomi. Endelea pia kumshukuru kwa nafasi na fursa na baraka na neema alizokutayarishia kwa siku hiyo. Muombe akupe hekima, akupe neema, akupe rehema na uwezo wa kumaliza kila kazi na jukumu lililoko mbele yako siku ya hiyo ya leo unaomuomba kwa uaminifu, kwa ustadi wema jinsi unavyowezekana, ukiwa na muonekano wako wa ufahamu, yani hauna bad attitude, bila kisirani, bila kiburi, bila ujeuri, na kumaliza majukumu yako kwa wakati ulio mwafaka, sio kwa kuchelewa chelewa, sio kwa kivivu. Mstari unaoweza kusimamia hapo ni mstari wa Wakolosai 3 mstari wa 23 unaosema, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Ina maana mtu wa Mungu, siku hiyo unamwambia Mungu, nisaidie nisifanye mambo yangu kutegemea watu wanisifie, nikisubiri watu wanisifie, nikilalamika kwa nini watu hawaridhiki au hawashukuru ninachokifanya. Mradi wewe unajua umefanya kwa uwezo wako wote, umefanya vizuri, endelea kusonga mbele na Bwana Yesu. Kingine, muombe kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili yako na watu wa nyumbani kwako na ndugu zako, nchi yako, mtaa wenu, mkoa wenu, ule mzigo ambao Mungu atakuwekea rohoni, jinsi mnavyoendelea katika shughuli zenu za siku hadi siku. Na mstari utakaoweza kusimamia katika kipengele hiki ni Wathesalonike 2 sura ya 3 mstari wa 3 unaosema, lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda na yule mwovu. Unaweza ukashikilia mstari huu au mstari mwingine utakaoona Roho Mtakatifu amekuletea ukasimame nao. Kingine, muombe kwa kuwa macho, kuwa msikivu na kuwa mtiifu kwa jinsi Roho Mtakatifu atakapokuongoza kumuomba, Kumpa mtu moyo, kumtia mtu moyo, kumbariki, kuwapa neno wale watu ambao Mungu atakuletea katika njia yako, katika maisha yako siku hiyo, kuwahudumia kwa jinsi hiyo. Ukiomba yote haya na zaidi mengine, kwa hiyo uko pale kwenye magoti, utaona Roho Mtakatifu anakuletea aidha jina la mtu au uso wa mtu, ina maana unatakiwa muombee, au anakuletea jambo fulani unamuombea. Kuna jambo fulani linakutatiza, liweke miguuni pa Bwana, lete mbele zake na umwamini Mungu yule yule aliyegawanya bahari watu wake wakapita katikati, aliyetoa maji kwenye mwamba, yule yule, neno la Mungu linatuambia ni yule yule jana, leo na hata kesho. Atakutengenezea njia kwa wakati wake na kwa njia yake. Muombe, mshukuru, msifu, muinue kwa jina la Yesu. Na kama unamaliza kuomba, na kama una watoto nyumbani, ina maana huu ni muda wako peke yako na Bwana Yesu. Mistari ndio hiyo ya kuanzia tumekupatia, ikariri. Ukimaliza unaweza ukasema basi mimi ngoja nisome labda Zaburi, au nisome Methali, au nisome Warumi 8, kitabu kile ambacho utaongozwa. Kuwa na nidhamu kwa muda, kila siku. Siku zingine itakuwa ngumu, siku zingine kuna hichi kimekukatiza, lakini hakikisha asubuhi siku yako ukampa Bwana kwanza. Hakika utaona maisha yako yanabadilika. Hakika utaona mambo Mungu anakutengenezea, anakufungulia njia. Na jitahidi kuwafundisha watoto wako, watu wa nyumbani kwako. Ukimaliza maombi yako binafsi, unaweza ukaamka ukajitayarisha kwa ajili ya siku yako, alafu ukatafuta muda, hata kama muda mfupi tu, kabla watoto hawajatoka kwenda shule, au kabla mume wako au mke wako hawajatoka. Mwambie mke wangu, mume wangu, naomba hebu tumkabidhi kidogo Mungu siku ya leo, atusaidie, maanake hatujui kilichopo mbele yetu. Yeah. Wengi wanaenda kazini hawarudi, wengi wanakutana na mambo mengi. Yeah. Kwa hiyo jaribu kufanya hivi, tuna kuencourage, jaribu kufanya hivi kwa siku 30, utakuta ile tabia inajijenga. Na inapojijenga, kuna mambo Mungu ambayo, kuna mambo katika maisha yetu ni Mungu peke yake anaweza kuyatengeneza. Utaona yale mambo yanatengemaa. Tusikubali uvivu ambao watu wengi unatupata siku hizi za mwisho. Watu wanazoea mambo ya dijitali, wanataka tu wasikilize mahubiri, wasikilize maombi bila wao wenyewe kuwa active katika kuomba, ili Mungu akaweze kuwabadilisha na Mungu akaweze kuwasaidia. Na kuna mambo mengine utapaswa kufuatilia siku ya leo, lakini haya yako kwenye channel zetu zingine. Kuna channel nyingine ambayo inasaidia watu kwenye mambo ya kusaili, yani mtu kubadilika tabia, na mambo mengine, mambo ya ushauri kwa njia ya kisaikolojia, kwa mandhari ya Kikristo. Kuna channel nyingine inahusika na mambo ya, hatukutaka kuyachanganya humu kwenye mambo ya mahubiri na mambo ya Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana. Iwapo unahitaji huduma yote zaidi, tafadhali tumia linki hii iliyopo hapo chini na ujitambulishe. Ni vigumu sisi kukuhudumia kama tujue wewe jina lako ni nani, uko mji gani, unatoka wapi, kwa sababu kuna mambo mengi sana yanaendelea kwenye hii mitandao. Na Bwana Yesu atubariki. Hizi ni siku za mwisho, tutaendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa kadri atakavyotuwezesha. Tafadhali unaweza ukashare na watu wengine ujumbe huu, kuna mtu itamsaidia kumvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ubarikiwe sana. Ni mimi Mama Mwinjilisti, naitwa Mama Sims, Felicia Boke Sims. Asante sana na Bwana Yesu akubariki. Please consider becoming a